Hello my people na karibu Ayo TV. Hii leo ikiwa kama Flashback Friday, nimeona nikuletee top 10 ya vifo vya ghafla vilivyowashtua watu wengi sana duniani, na hivi ni vifo vya mastaa. Rapa aliyezaliwa tarehe 16 mwezi June mwaka 1971 jijini New York nchini Marekani, Tupac Shakur ndio anayetufungulia countdown yetu ya leo.
Tupac Shakur.
Na hii ni baada ya shambulio la risasi lililompora star huyo uhai wake mwaka 1996 akiwa na miaka 25 tu. Star huyo anayejulikana kama mmoja wa nguli kwenye mziki wa hip hop na rap, akitamba na ngoma zake maarufu kama vile California Love, Dear Mama na ngoma nyingine nyingi, aliteka dunia considering he is a very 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 talented man. Na maybe that's why star huyu alitungiwa jina la Machiavelli.
Your nose even, when I choke you, you stop breathing. When police come, I'm leaving. Peace and love.
Baada ya mwaka mmoja tu, tasnia ya muziki ilikumbwa na pigo lingine, na hii ni baada ya kifo cha rapa aliyezaliwa tarehe 21 Mei mwaka 1972 anayejulikana kwa majina mengi, Notorious B.I.G., Big Poppa ama Biggie Smalls. Na Biggie Smalls alifanya kazi na wasanii wengi ikiwemo Sean Diddy Combs, Lil Kim, Faith Evans pamoja na The Hov mwenyewe, Jay-Z. Rapa huyu alifariki dunia baada ya kupigwa risasi mwezi March tarehe 9 mwaka 1997 kufuatia tuzo za Soul Train Music Festival ambayo ilifanyika mwaka 1997. Namba 8 imeshikiliwa na star wa muziki wa reggae aitwaye Lucky Dube anayetokea Afrika Kusini, na alifariki dunia mwaka 2007 baada ya kupigwa risasi na genge la majambazi waliomvamia na kutaka kumuibia gari lake. Nafasi ya 7 imeshikiliwa na The King of Pop mwenyewe Michael Jackson baada ya kufariki dunia ghafla akiwa na umri wa miaka 50 baada ya kupatwa na mshtuko wa moyo mwaka 2009. Kilichoshangaza watu wengi kuhusiana na kifo cha Michael Jackson ni kwamba he died in 2009. Alitangaza ujio wa tour yake ya This Is It mwaka 2010. So tickets were already sold out, everyone was very excited, lakini cha kushtusha ni kwamba mwaka mmoja kabla ya tour yake Michael Jackson lost his life. Namba 6 tuko na malkia wa tasnia ya muziki Whitney Houston ambaye alipoteza maisha akiwa na miaka 48. Whitney Houston alikutwa akiwa amefariki dunia akiwa kwenye beseni la kuogea ama kwa kizungu ni bathtub, na hii inahusiana na drug overdose ambayo ilimtokea malkia huyu. Namba 5 ni kifo cha mchezaji nguli wa mpira wa kikapu aliyekuwa anachezea timu ya the LA Lakers Kobe Bryant ambacho kilitokea nchini Marekani, na alifariki mwezi Januari mwaka 2020 baada ya ajali ya helikopta iliyotokea jijini Calabasas nchini humo. Na kitu ambacho kiliwashika na kiliwagusa watu wengi ni kutokana na kifo chake kutokea akiwa pembeni ya mwanae aitwaye Gianna. Na Kobe alikuwa na miaka 41 pekee. Namba 4 ni kifo cha Chadwick Boseman almaarufu kama T'Challa ambaye alikuwa na act kwenye movie pendwa ya Black Panther. Star huyo alifariki akiwa na miaka 43 pekee mnamo Agosti mwaka 2020 akiwa nyumbani kwake jijini Los Angeles nchini Marekani, na hii ni baada ya kuugua ugonjwa wa saratani ya utumbo mpana kwa muda wa takriban miaka 4. What was very shocking kuhusiana na kifo cha T'Challa au Chadwick ni kutokana na ugonjwa wake kuto kujulikana na mtu yoyote. Alikuwa anaumwa tangia mwaka 2016, lakini watu wengi walikuwa hawajui kwamba anaumwa. Okay, so Chadwick alikuwa anapenda sana kazi yake ya uigizaji, na hata kama alikuwa anaumwa, iko kitu hakijamstopisha yeye kuendelea na mambo yake, kwa sababu kuna movie ambazo zilitoka na aliweza kufanya vizuri sana kwenye hizo movie, lakini bado alikuwa anapitia maumivu makali sana, lakini hatimaye mwaka 2020 he passed away. Tukio lililoshika nafasi ya 3 ni kifo cha rapa kutokea kundi la Migos Takeoff. Alifariki dunia mnamo Novemba mosi mwaka 2022. Chanzo cha kifo cha rapa huyu kilikuwa shambulio la risasi lililotokea jijini Houston, Texas nchini Marekani, na alipigwa risasi kwenye maeneo ya kichwa pamoja na shingoni.
Namba 2 ni kifo cha rapper AKA kutoka Afrika Kusini, na tukio hilo lilitikisa dunia considering kabla ya AKA kufariki dunia alikuwa live on Instagram akiwa kwenye harakati zake za kila, Kiernan Forbes almaarufu kama AKA alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana show off, anapenda sana kujishow off especially online, kwamba leo ameamka anafanya kitu fulani, ama alikuwa Durban nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo yeye ni mzaliwa wa Cape Town, ametoka Cape Town kaenda Durban, alikuwa kwenye harakati zake za kawaida, lakini alipokuwa kwenye restaurant nchini Durban akatoka nje akiwa na marafiki zake, mtu akaja akamvamia akamshoot. So that's how he died. Namba 1 ni kifo cha rapa maarufu nchini Afrika Kusini Costa Titch ambacho kilitokea tarehe 11 March mwaka 2023, ambapo video zake zilisambaa kupitia mitandao ya kijamii zikimuonyesha star huyo akianguka stejini jijini Johannesburg nchini Afrika Kusini. Kilichoshangaza watu wengi kuhusiana na kifo cha Costa Titch ni kwamba uhusiano wake yeye na AKA ulikuwa mkubwa sana. They were very very close, considering baada ya kifo cha AKA kilichotokea mwezi mmoja kabla, alikuwa very very hurt, alafu baadaye just a month later ikaonekana kwamba amefariki dunia. All in all, all these stars are gone but never forgotten, ikimaanisha kwamba hawapo na sisi duniani kwa sasa, lakini kila kitu alichokifanya kilikuwa legendary na watu watawakumbuka for the rest of our lives. For more updates, usisite kusubscribe kwenye YouTube channel yetu @MillardAyo. Usisite kutufollow kwenye social media pages zetu @MillardAyo kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter.